You are like mbegu, wewe ni kama mbegu, wewe ni kama mbegu. Nisikize na unisikize kwa makini, wewe ni kama mbegu, nikiwa ninamaanisha kwamba baraka zako haziko mbinguni, breakthrough zako haziko mbinguni, ziko ndani yako, ziko ndani yako. There is a way on how you can reinforce those blessings ziweze kuchipuka ndani yako. Mbegu uwezo wake uko ndani yake. Tembe moja ya mahindi inaweza ikabeba mahindi 20. Tembe moja ya mahindi inaweza ikabeba mahindi 2000, lakini lazima iweze kuwekwa kwa ile njia inayofaa ili isikuwe wasted. Tembe moja ya mahindi inaweza ikaproduce mahindi 500. You understand? So things are like that. So these people who are witches, these people who are wizards, sorcerers, the occult, what they normally do, huwa wanaangaliaga ile njia wewe kama mbegu ukitunzwa utapata baraka zako, ama ile njia wewe kama mbegu ukiweza kuwekwa utaproduce results. These people are normally fighting the results. They don't care who you are. They don't care what is your tribe. They just deal with what you can produce, the value you carry. That is what they will fight. That is why my beautiful dear sisters ambao ni weusi weusi, anaweza akapigwa kutoka kuzimu, akaanza kujichukia, akaona labda ile rangi yake nyeusi itamnyima kuonekana, so ataenda ajibleach. Umepigwa wewe, umepigwa. Katika huo huo weusi wako, kuna mtu mahali huo weusi ungempatia sleepless night. Now the witches, they saw your tomorrow, so they attack you. They attack your mind. You started to hate yourself. You started to have low self-esteem. Kuna watu muliangaliwa vizuri katika kesho yenu na wachawi, mkaonekana hapo katika kupresent yourself mbele ya watu wengi, ndio kuna baraka zako. Do you know that there are people who are millionaires by just spending their time talking to people? When they talk to the congregation of people, bank account is good, is well. Nakwambia ukweli. Hata kuna motivational speaker. Wewe niambie ni wapi motivational speaker atakuja achukue nyundo na msumari aanze? Yeye nyundo yake na msumari wake ni ulimi. Do you know that you can start a company of water with one droplet of tear? Alafu watu wanapiga makofi. Ah, praise be to God. So mtu kama huyo anaweza akafungwa kwa kupewa roho la haya. Unakuwa na shy. You are shy. You cannot even present yourself. You cannot even defend yourself. You cannot even communicate with people. Unaelewa? Ama unarushiwa roho la kukuwa moody. Anytime hata unataka kuongea, unapokutanishwa na destiny helpers wako unawafuria, unakasirika. So wao wanaona, ah, we cannot sponsor this person, atuletee aibu. Unaelewa? Vifungo vipo vya aina tofauti tofauti, mwana wa Mungu. Mtu asikudanganye, mtu asikudanganye. Mungu huwa hasikii furaha wakati wewe unalia. No, you are fearfully and wonderfully made. Tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, kwani Mungu yeye ana machungu siku zote. Ndiyo, Yesu alilala akiwa ameraruliwa mgongo, alilala akiwa amevikwa taji la miiba, amedungwa huko, ametobolewa, lakini baada ya siku 3 alikuwa amepona tayari. Ni zile tu alama tu ndo zilibaki. That is the God we serve. Wewe uko na alama toka 204, ukiinua shati hivi watu wanaona hilo shimo ambalo linaonyesha mpaka intestine ndani. No, you need deliverance. You are in bondage. You need deliverance. Hakuna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hii story watu wanasemaga kwamba oh, when you are in Christ things are new. When you are in Christ, yes, when you are in Christ things are new. The old is gone. I remember the devil, the old devil.